Mtazamaji wa Stein TV, karibu sana katika mahojiano maalum, na leo tumepata bahati ya kukaribishwa na Comrade James Nyamanza. Huyu ni mwenyekiti wa UVCCM hapa Bukoba, na leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo tumefika ofisini kwake hapa tuweze kuzungumza naye, na tutazungumza masuala ambayo yanahusiana na siku yake ya kuzaliwa kidogo, lakini tutazungumza kuhusiana na siasa, hususan siasa ambazo zinahusu eneo lake la kazi kama mwenyekiti wa UVCCM. Mheshimiwa, nikuite Mheshimiwa James Nyamanza, hongera sana kwa siku yako ya kuzaliwa.
Asante. Kwanza nafikiri kwanza tutoke kwenye mheshimiwa, turudi kwenye ndugu.
Andugu.
Sisi upande wa chama, mwasisi wetu wa chama, mzee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliacha ametuasa kwamba viongozi wa chama ambao tunawahudumia watu tusiite waheshimiwa, tuite ndugu. Alafu kwa wale viongozi wanaowakilisha wananchi upande wa serikali, sasa hao wanastahili kuitwa waheshimiwa.
Kuitwa waheshimiwa.
Kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, diwani, mbunge, rais, mkuu wa wilaya, hao ambao wanatumikia wananchi upande wa serikali tuwaite waheshimiwa. Kwa hiyo mimi ukiniita ndugu najisikia vizuri zaidi kuliko ukiniita mheshimiwa.
Aha. Kuna neno lingine mnalitumia comrade.
Comrade.
Hili lilitoka wapi comrade?
Comrade, kwa muda ambao nimekuwepo kwenye siasa na kufuatilia, comrade ni kama cheo ambacho anaitwa mtu. Kwa Kiswahili tunasema sana kada.
Kada. Okay.
Kada ndio unaikuta sana kwa Kiingereza wanaita comrade. Na hii comrade haitwi tu kila mmoja, ila ni yule mtu ambaye anaonekana kwamba sasa huyu amekuwa mwanachama mtiifu, mwaminifu. Na wakati mwingine wazee wetu zamani walikuwa wanasomea hii. Wakati Chama cha Mapinduzi kinaanza, ili uweze kuwa na kadi ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa lazima uende ukae darasani kwa kipindi cha miezi 6.
Okay.
Sasa ukitoka kule unaitwa kada, maana yake unakabidhiwa kadi ya Chama cha Mapinduzi lakini unaitwa kada.
Okay.
Ndiko ambako nafikiri kumetokea neno comrade.
Comrade. Okay.
Yes.
Leo ni siku yako ya kuzaliwa. Siku hizi tunatumia vijana mtaani wanatumia neno floor, yani ya kwanza, ya pili na ya tatu. Wewe uko floor ya ngapi sasa hivi?
Ya tatu.
Okay. Hongera sana.
Asante sana.
Unapoikumbuka siku yako ya kuzaliwa, unakumbuka nini hasa ambacho mtu anaweza akakisikia na kikampa kika make sense kwenye masikio yake?
Kizungumza siku yangu ya kuzaliwa, nakumbuka mambo mengi sana kwa sababu kwa umri wangu mpaka nimefika hapa nimepitia kwenye mambo mengi sana na mambo tofauti tofauti. Lakini kitu ambacho nafikiri mtu anaweza akakisikia kikashtua, kika make sense ni nafasi ambayo niko nayo sasa hivi ya uongozi wa vijana wa wilaya.
Okay.
Nikifikiria siku yangu ya kuzaliwa na hesabu nina muda gani kwenye uongozi, nimebakiza muda gani, nimefanya nini so far na nitaacha nini. Kwa hiyo nikisikia siku yangu ya kuzaliwa inanikumbusha kuangalia ni muda gani ambao nimewatumikia vijana wenzangu, lakini ni muda gani ambao umebakia mbele na natakiwa kufanya nini katika kipindi hicho.
Hongera sana. Vijana wengi sasa hivi tuko bize na harakati za maisha kutafuta pesa, na hii imekuwa ikirudisha nyuma ile tuseme nguvu ya vijana kuchangamkia nafasi hizi za uongozi katika nyanja za kisiasa. Wewe hiyo ujasiri wa kuingia kwenye siasa na mpaka ukawa kiongozi kwenye ngazi uliopo ulitoa wapi?
Nimepitia kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini ziko sehemu kubwa mbili ambazo hizi nikiziangalia naona zimenisukuma sana kuingia kwenye siasa. Kwanza, mama. Mamangu ni mtu ambaye nimekuwa karibu naye sana, lakini katika kipindi changu cha ukuaji mamangu amekuwa kiongozi wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania unaitwa UWT, ngazi ya tawi miaka 5, lakini ngazi ya kata miaka 10.
Okay.
Kwa katika kipindi hiki cha harakati zake za kisiasa, na unajua shughuli nyingi za kisiasa wakati wa chaguzi unafanyika sana usiku, chaguzi za chama, za ndani ya chama na chaguzi za serikali.
Yeah.
Kwa zile harakati za siasa, kampeni, uchaguzi wa usiku, nyumba kwa nyumba nini, mara nyingi nimekuwa nikimsindikiza na kumescort mama. Kwa katika kipindi hicho ndiko ambako nimeanza kujifunza na kuvutiwa na kushawishiwa na kuingia CCM na kuingia kwenye harakati za kisiasa.
Okay.
Lakini kitu kingine, mitandao ya kijamii imekuwa na nguvu sana. Kama vijana tunapita sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Kwa nimekuwa nikisoma, nikifuatilia, nikiona vijana wengine wanazungumza nini kuhusu siasa. Sasa nimevutiwa na maneno ya watu ambao wanasema inawezekana kabisa wewe ukawa hujihusishi na siasa, lakini siasa inajihusisha na wewe.
Na wewe.
Yaani kama kijana ukasema siasa sio mambo yangu, ni masuala ya watu wengine, ni masuala ya wazee. Lakini ukiangalia maamuzi mengi sana na makubwa ya maisha yetu wa Tanzania, vijana na hata watu wazima, yanafanywa na wanasiasa.
Na wanasiasa.
Kwa hiyo usipokubali kuingia wewe kuwa sehemu ya maamuzi ya kile kinachoendelea kwenye maisha yako, basi utawaachia watu wengine waamue na kupanga mustakabali wa maisha yetu. Kwa nilivyoyaunganisha hayo moja kwa moja nikaona kabisa kwa wakati huu nafikiri sasa na mimi natakiwa kuwa sehemu ya maamuzi na kupanga ni aina gani ya maisha ambayo sisi kama vijana tunatakiwa tuyaishi.
Kaamua kuingia kwenye. Kama kijana ambaye umeingia kwenye siasa, unadhani ni kitu gani cha faida umekivuna mpaka sasa hivi kwa muda wote ambao umeanza kujihusisha na masuala ya kisiasa ambacho ni cha faida kwako kama kijana?
Kama kijana, yapo mengi lakini nafikiri nitasema machache. Kwanza nimepata confidence ambayo nafikiri ni ngumu sana kila mtu kuipata. Yaani kuna confidence fulani ambayo unakuwepo nayo kutokana na aina ya watu wanaokuzunguka. Kama unaweza kukaa kwenye kikao na wateule wa Mheshimiwa Rais, unakaa na mkuu wa wilaya, unakaa na naibu waziri, unakaa na mstahiki meya, unakaa na mkurugenzi, unakaa na mwenyekiti wa CCM ambaye anateuliwa na kamati kuu kiongozwa na mwenyekiti wa CCM wa taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais.
Unapokaa nao kwenye kikao kwa mara kwanza sio rahisi, sio vyepesi. Ukiingia unakuwa unasoma, unawaangalia, unaweza ukafikiri kwamba pengine wana ubongo wa tofauti, wana mambo ya tofauti, lakini kadri unavyokaa unagundua ni binadamu kama sisi, wanawaza kama sisi, wanafikiri kama sisi na wanafanya maamuzi kama sisi.
Yeah. Tuwa tofauti. Kama sisi.
Kwa hiyo ile kuwemo mle napata confidence hiyo, lakini pili nimeendelea kupata connection, nimeendelea kupanua uwezo wangu kwa sababu ukiwa kiongozi watu wengi wanafikiri wewe unaweza ukawa unajua sana au una uwezo mkubwa tofauti na watu wengine.
Kuliko wengine.
Sasa ile kuwa kiongozi inanifanya nakutanishwa na watu mbalimbali, naulizwa mambo tofauti tofauti, lakini ninashirikishwa mambo mengi na sehemu mbalimbali. Hiyo kitu imenipa confidence ya kunifanya niamini kwamba yes of course ninaweza kufanya, ninaweza kuamua, ninaweza kuwakilisha, lakini ninaweza nikasimama kwa niaba ya watu wengine ambao ninawaongoza.
Oh, yeah. Katika uchaguzi ambao ulipita uliokupa wewe nafasi ya kuingia kwenye ofisi kuongoza vijana wa Chama cha Mapinduzi, kulikuwa na wagombea wengi ambao ulichuana nao. Wewe unadhani ni kitu gani cha tofauti ambacho kiliwafanya wapiga kura wakuamini wewe, wakupe nafasi mbele ya wengine ambao uligombea nao?
Kwanza umenikumbusha mbali, ni miaka miwili sasa. Binafsi kwanza hayakuwa mawazo yangu kugombea nafasi ya mwenyekiti wa vijana wa wilaya. Ya, nimesukuma sukumwa na vijana, lakini kitu ambacho kilinifanya mimi niwe wa tofauti, tulikuwa wagombea almost 9 tuliochukua fomu. Na wengine nafikiri walikuwa wanatamani lakini walishindwa kwa ajili ya kuhofia. Kilichonifanya mimi kuwa tofauti na wenzangu nafikiri ni kwa sababu ya maisha ambayo nimekuwa nikiishi na vijana wenzangu wa CCM, kwa sababu vijana wa CCM wana shughuli zao ambazo wanazifanya kwa pamoja. Mimi nimekuwa miongoni mwao, nimekuwa nikishirikiana nao, nimekuwa nikiishi nao na nimekuwa nikiishi maisha ya kawaida kabisa, wala sikufikiria kwamba nahitaji kuwa kiongozi au siku moja nitakuja kuwa kiongozi wao. Kwa ule ukaribu na mahusiano ambao tumekuwa tukiishi mimi na wao, nafikiri ndio kitu ambacho kiliwapa nguvu ya kunisihi na kuniomba niweze kugombea na kuwa kiongozi wao. Na umoja ule ulionekana dhahiri kwenye uchaguzi. Vijana walinipa support kubwa sana na ya kutosha.
Ukikaa ukijitathmini mpaka sasa hivi, wale waliokupa imani, unaona umewaangusha ama umewatendea haki?
Sasa hilo mara nyingi huwa ni wao ndio wa kuona kwamba tulitaka afanye hivi.
Au ni wao wenyewe?
Tunavyoona tunaona kama anaenda vizuri au haendi vizuri, wao wanaweza wakasema zaidi, lakini ukiniuliza mimi, uongozi ni mgumu sana, uwakilishi ni mgumu sana. Unaongoza kundi la vijana wengi sana na pengine waliokupigia kura, mimi nikihesabu mkutano mkuu wa wilaya ulionipigia kura ulikuwa na vijana almost 200 na sehemu kutoka kila kata. Kila mmoja ana mawazo yake, yani anafikiri uamue anavyofikiri yeye kichwani mwake, pasipo na kujua kwamba pengine wengine wanafikiri tofauti. Kwa kufanya maamuzi kuendana na mawazo ya vijana wote unaoongoza ni ngumu sana.
Yeah.
Ndio maana aliwahi kusema mwenyekiti wetu wa vijana mstaafu wa taifa Comrade Heri Dennis James kwamba hizi kazi zetu ni kazi za lawama.
Heri James. Yeah, sure.
Yaani unafanya wewe maamuzi, kuna watu watakubali, kuna watu watakataa. Kwa hiyo ukitaka uwaridhishe watu wote ni ngumu sana.
Watakataa.
Kwa hiyo hizi kazi zetu ni kazi za lawama na sisi tunazichukua hivyo hivyo. Tunakubali lawama.
Siku hizi siasa Inajaribu kuwekwa katika mazingira ambayo itatengeneza mvuto kwa vijana wengi kuweza kuipenda. Utakuta majukwaa mengine mpaka wanatumia wasanii hususan wa nyimbo ambazo zinapendwa. Hiyo yote ni kujaribu kutafuta namna ya kuingiza kwa watu siasa iweze kuwakolea zaidi. Lakini bado vijana wengi wameonekana kuwa nyuma kwenye masuala ya kisiasa. Wewe kama mwenyekiti, ni mbinu gani ambazo huwa mnazitumia kufanya jumuiya yenu ya UVCCM kuongeza timu ikawa kubwa?
Mbinu ziko mbalimbali, yako mambo ambayo tunafanya, lakini kitu kikubwa kabisa ambacho tunajitahidi kukifanya ni kuhakikisha sisi kama umoja wa vijana tunafanya mambo yanayowahusu vijana. Vijana wanataka kusikia watu wanaozungumza mambo yao, masuala yanayohusu ajira, michezo, masuala yanayohusu changamoto zao, misiba, sherehe. Hivi ni vitu ambavyo ukivifanya vinakuweka karibu na jamii. Na sisi kama umoja wa vijana tumejitahidi kuhakikisha hayo tunafanya. Tunahamasishana kuhusu masuala ya michezo, tunahamasishana kuhusu masuala ya kijamii, kwenye sherehe, kwenye misiba. Unaona misiba inapotokea, sisi tunajitahidi kuhakikisha tupo, tunakuwa wamoja, tunapeana sapoti huko. Hii inasaidia kuwafanya watu waone kwamba hiki kitu kinachofanyika au hao watu ni watu wa kushirikiana nao. Hii inawavuta vijana wengi zaidi kuwa karibu.
Na ndio msingi wa chama chenu cha CCM.
Of course sisi kauli mbiu yetu inasema kulinda na kujenga ujamaa. Kwa ujamaa ndio maisha yetu haya, kuhakikisha kwenye misiba tuko pamoja, kwenye harusi tuko pamoja, kwenye changamoto, kwenye matatizo.
Oh yeah.
Lakini kitu kikubwa ni kuhakikisha tunafanya yale masuala ya vijana yanayohusu. Kusema ajenda za vijana, kusema changamoto za vijana.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa hivi kuna huu msemo ambao, ili neno ambao sasa hivi limekuwa maarufu sana, chawa. Na kwa sasa vijana wengi ukionekana labda upo karibu sana na watu maarufu ama mwanasiasa ambaye amefanikiwa, unaitwa chawa, unatafsiriwa kama chawa. Hii dhana ya uchawa, wewe kama mwenyekiti wa UVCCM unaitafsiri vipi?
Chawa sasa kila mmoja anaitafsiri kwa namna yake kulingana na ambavyo yeye ameamua kulitumia. Lakini nadhani watu walioleta neno chawa hawakuwa na maana hiyo ambayo inatumika sana kwa sasa hivi. Watu wengine wanatafsiri chawa kama mpambe ambaye yupo kwa ajili ya kukusifia na kukufanya uonekane mzuri kwa watu, lakini unachokifanya kinakuwa sio sahihi.
Sio.
Ndio maana yake. Lakini chawa ni mtu ambaye anaweza kuwa anaonyesha yale mambo mazuri ambayo unayafanya kwa watu wengine. Wengine nao wanaitafsiri hivyo. Lakini pia mimi nafikiri watu wanawaona hivyo vijana wanakosea. Kwa sisi umoja wa vijana, kanuni zinatuelekeza kwamba majukumu yetu makubwa ni kuhakikisha tunalinda hadhi na heshima ya viongozi wetu wa chama na serikali. Sasa katika kulinda hadhi na heshima huwezi kusema mabaya. Yes, unatakiwa kisha unasema yale mambo mazuri ya mafanikio ambayo kama kiongozi wako ambaye wewe unaamua kumfanya na kumuona role model au kumweka mstari wa mbele kumtanguliza, yapo mambo makubwa na mazuri anayoyafanya. Sasa yale ndio ambayo tunatakiwa tuyaseme kwa watu ili watu wale waweze kumuona kwamba kiongozi yule anafanya mambo mazuri na waweze kumfuata. Sasa tukiyachagua hayo, watu wengine watatamua kutafsiri tafsiri zao. Lakini kimsingi sisi kwetu wala hatuoni shida, kwa sababu kama unaijua misingi ya jumuiya, unajua kanuni, unajua taratibu na miongozo yetu, huwezi kumuona kiongozi wa chama au wa serikali anamuita mtu chawa. Watakao kuita chawa ni watu ambao wako nje, ambao hawajui misingi ya kuanzishwa kwa jumuiya yetu.
Okay. Leo unapokumbuka siku yako ya kuzaliwa, ni mafanikio gani ambayo unajivunia ambayo yametokana na Chama cha Mapinduzi kwenye eneo lako ambalo wewe unalihudumia kama mwenyekiti wa vijana wa UVCCM?
Mafanikio yako mengi sana. Miradi mingi mikubwa ya maendeleo imetekelezeka. Mimi nimezaliwa kwenye eneo hili hili ambalo ninaliongoza, nimekuwa hapa, nimesoma hapa. Kwa umri ambao niko nao sasa hivi miaka 30 na sehemu, nikiangalia kuna mabadiliko makubwa sana tangu nikiwa nimezaliwa, maeneo niliyokuwa nikikua, nikisoma, nikitembea. Kwa mfano iko shule moja ya Bunena nimesoma mimi. Ile shule tunaambiwa ilijengwa kipindi cha zamani sana, kipindi cha ukoloni. Baadaye ikawa ni shule ya mission, baadaye serikali ikaichukua. Mwaka jana serikali imepeleka pesa zaidi ya milioni 100 Ajili ya ukarabati wa shule yote, yani kiasi kwamba nikifika kwenye shule ambayo mimi nimesoma darasa la kwanza mpaka darasa la saba imebadilika kabisa.
Ni tofauti kabisa.
Iko shule ya Kagem sekondari ambayo mimi nimesoma form 1 mpaka form 4. Wakati tunasoma ilikuwa ni shule ambayo ina form 1 mpaka form 4 peke yake. Sasa hivi iko form 5 na form 6 pale.
Okay.
Kwa hiyo yani maeneo mengi yanabadilika. Kuna bandari yetu ya Bukoba mjini. Bandari ile ilikuwa ni imejengwa kizamani sana. Kwa ukifika pale ukiangalia inaonyesha bandari imejengwa mwaka 1940 na kitu nafikiri. Sasa hivi kunafanyika ukarabati mkubwa sana, pesa nyingi sana serikali ya Mama Samia imeweka pale. Ukifika sasa hivi bandari miundombinu yote ni mipya. Gati inaongezwa, maeneo ya kupumzikia, ofisi. Kwa hiyo ukiangalia barabara za kwenye mitaa, barabara zetu zinabadilika. Bukoba mjini haikuwahi kuwa na taa za kuongoza watembea kwa miguu na magari.
Magari.
Sasa hivi watu wakiingia Bukoba mjini wanaona kabisa kwamba this is manispaa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nasema ninajivunia kuona Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama kinachoisimamia serikali kimeendelea kuhakikisha kinafanya mabadiliko makubwa sana kwenye maeneo ambako wananchi wake wanaishi. Niendelee kupongeza viongozi wetu wa chama ngazi ya taifa, lakini ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya na ngazi ya kata. Ushirikiano ambao umekuwepo kwenye usimamizi wa miradi umeendelea kuzaa matunda.
Okay.
Thamani ya miradi inaonekana. Kwa kweli kuna haja ya kupongeza. Mimi binafsi naridhishwa na maendeleo na mwenendo wa utendaji.
Tunapokwenda.
Yes.
Inapotokea miradi imekamilika kwa mafanikio makubwa ama miradi imeshindwa kukamilika, wewe kama kiongozi wa UVCCM unastahili kupongezwa pale inapokamilika au kuulizwa maswali pale inaposhindwa kukamilika, au hilo linabaki ni swala la viongozi wakubwa wa chama kwenye ngazi yako hahusiki?
Kwa ngazi yangu miradi ambayo inahusika kwenye level ya wilaya, kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa vijana wa wilaya, nafikiri ninawajibika kuulizwa. Kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa vijana wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Kamati ya siasa ya wilaya ndio chombo kwa ngazi yetu ya wilaya ambacho kinasimamia kwa karibu sana jinsi ambavyo serikali inatekeleza majukumu yake. Kwa hiyo kama kuna sehemu kutaonekana hakujaenda vizuri, kama wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya tunatakiwa kuwajibishwa, tunatakiwa kuulizwa, kuwa na majibu sahihi, ni kwa nini kumekwama, ni vipi kama chama tumeshindwa kuisimamia serikali. Lakini pia kunapotokea mafanikio nafikiri tunatakiwa pia kupongezwa, sababu sisi ndio ambao tunatakiwa kusimamia kwa karibu, kuiangalia serikali ni namna gani inavyofanya shughuli zake na namna gani inavyotekeleza ilani ambayo Chama cha Mapinduzi ndio kilisimama kwa wananchi kunadi na kuwaomba wananchi kwamba mchague Chama cha Mapinduzi, tutakwenda kufanya haya ambayo ndio sasa yanayofanywa na serikali. Kwa hiyo hawa viongozi wa serikali wapo wanafanya kazi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Wakifanikiwa, sisi chama tunatakiwa kupongezwa. Lakini wakifanya vibaya, wakifanya makosa, wakivurunda, kama chama tunatakiwa kujitafakari na kujua wapi tumeshindwa kusimamia yale ambayo tuliwaahidi wananchi kwamba tutakwenda kuyafanya.
Tunapomalizia mazungumzo yetu, nina swali moja ambalo naweza nikasema halikuwa kwenye mpangilio wa maswali yetu. Yanapotokea haya ambayo yanaendelea Kenya, ambayo yanaongozwa na kundi kubwa la vijana ambao wanajiita Generation Z, ambao tunajua sio Kenya tu, Generation Z iko kila mahali. Wewe kama kiongozi wa vijana, haikushtui? Inakupa meseji gani hiyo?
Of course ni message ambayo inatakiwa sio mimi tu, viongozi wengi, serikali kwa maeneo mbalimbali wanatakiwa wajue vijana wanataka nini. Yani sio tu wafanye kwa sababu serikali inataka kufanya, lakini inatakiwa kuwa karibu na vijana, kuwa karibu na wananchi na uongoza, kujua wanataka nini kwa wakati gani ili tuweze kufanya. Hakuna serikali ambayo imetoka tu hewani. Serikali zote zinatokana na wananchi. Kwa kitu cha msingi ni kujua wale wananchi ambao wamekupa mamlaka ya kuwaongoza wanataka uwafanyie nini. Usifanye tu ya kwako. Lakini pia hata wale ambao vijana wanajiita Generation Z au vijana wote ambao wanapatikana kwenye maeneo mbalimbali, nafikiri kuna wajibu wa wao kujishughulisha. Yani kumekuwa kuna wimbi kubwa la vijana ambao wao sasa wanakaa wakiamini kwamba serikali ina wajibu wa kuwaletea kila kitu.
Italeta kila kitu.
Lakini kwa ulimwengu wa sasa hakuna kitu cha namna hiyo.
Lazima upambane.
Lazima uamke, lazima upambane, lazima ujue wewe mwenyewe ni wapi unaweza ukafiti na uende kuingia kwenye shughuli hiyo na uweze kuhakikisha unafiti. Kwa mimi nafikiri kuna wajibu wa pande zote mbili, upande wa serikali lakini upande wa vijana. Kila mmoja atimize wajibu wake kwa nafasi yake.
Wakati tunaanza umezungumza kwamba ulisema kama ujihusishi na siasa, siasa itakufuata, itajihusisha na wewe.
Siasa itajihusisha na wewe. Yaani wanasema Haijalishi wewe unajihusisha na siasa au hautajihusisha na siasa, siasa yenyewe itajihusisha na wewe moja kwa moja.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, lakini pia uchaguzi mkuu mwakani. Rai yako kwa vijana kama mwenyekiti wa UVCCM Bukoba mjini ni ipi?
Hii tumekuwa tukizungumza kwenye majukwaa mbalimbali kadri tunapopata nafasi, na mimi niendelee kuwasihi na kuwaasa vijana wenzangu wote, sio tu Bukoba mjini, nafikiri sehemu yote ambapo mtu anaweza akapata ujumbe huu kwamba kuna kila sababu sasa ya vijana kuwa sehemu ya maamuzi. Sasa unakuwa vipi sehemu ya maamuzi? Lazima tuingie, lazima tujishirikishe kwenye swala la uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni kitu cha muhimu sana. Serikali inaanzia chini kabisa, na ndio maana unaisikia iko tofauti kabisa, inaitwa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Serikali za mitaa
Hata wenye viti anaitwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwamba huko chini ndiko ambako serikali inakuanzia.
ya mtaa
Na kule chini kunafanyika maamuzi mbalimbali ambayo yanakwenda kutumika na kwenda kusimamia maendeleo ya maeneo yetu.
kuathiri maisha yetu.
Kwa hiyo kama vijana tunatakiwa kujitokeza kwanza kabisa kujiandikisha, lakini kijana ambaye anafikiri sasa wajibu wake au anajiona yeye amejipima uwezo wake, anaona anaweza kugombea, tujitokeze tugombee. Hizi nafasi tuache ule utamaduni wa kizamani kwamba wazee waliostaafu wamemaliza kuitumikia serikali, sasa ni sehemu za kwenda kupumzikia, sio sehemu za kwenda kupata pension. Serikali za mitaa ni sehemu ambapo vijana wanatakiwa kujihusisha. Ukiangalia kwa asilimia zaidi ya 60 sasa ya wakazi au wapiga kura wa kwenye nchi yetu ni vijana.
Ni vijana,
Sasa kama vijana hatutajihusisha tukaacha viongozi wawe wazee, wapiga kura wakawe wazee, maana yake tutakuwa tunaingia sasa kwenye hiki ambacho kinaendelea Kenya, kwamba wataenda kwenye mikutano, watachaguana wazee, wakikutana kupanga, watapanga mambo yanayowahusu wazee.
wazee, wanapanga yanayowahusu.
Yani wao watakuwa wanaangalia masuala yao, wataangalia bima za afya za wazee, wataangalia huduma za hospitali, wakishamaliza wataangalia labda utamaduni wao, wamepata umeme, labda wameangalia TV nyumbani, mambo yameisha. Lakini sisi kama vijana tutakuwa tunayo ya kwetu. Tunahitaji kuona mambo yanabadilika.
Mimi nakushukuru sana ndugu, kama ulivyosema, ndugu James Nyamanza. Stein TV imeingia kwenye eneo lako la uongozi. Hebu unazungumza neno kidogo kuhusu Stein TV.
Kwa kweli kwanza nawapongeza. Tangu Stein wameingia kwenye eneo letu kumekuwa kuna mabadiliko kidogo kwenye masuala haya ya habari.
Habari.
Lakini pia nawapongeza kwa jinsi ambavyo mnafanya. Nafikiri italeta chachu kwa vyombo vingine. Kumekuwa kuna utamaduni wa wanahabari wengi walioko hapa wanataka kutafutwa kwa ajili ya kuuziwa habari.
Yeah.
Lakini kwa Stein imekuwa tofauti. Ninyi mnazitafuta habari. Yaani kama mimi kupigiwa simu leo sikuwa hata natarajia, naulizwa uko wapi, tunahitaji kufanya interview na wewe, ni kitu ambacho kimsingi tulikikosa sana. Kwa hiyo hii itakuwa chachu, na mimi natoa rai kwa watu wengine waendelee kuwashirikisha, waendelee kuwapa ushirikiano pale ambapo mnaona kuna kitu mnaweza mkakifanya. Mmekuja vizuri, mnakwenda vizuri.
Sisi tunakushukuru sana, tunatamani utupe mwaliko wa keki leo, mtazamaji anayetazama leo.
Leo siku yangu ya kuzaliwa, lakini sisi wanaume mara nyingi inakuwaga ngumu sana yani kufanya fanya vitu vya party. Nafikiri umeona hata leo umenikuta ofisini shughuli zinaendelea.
Yeah, zinaendelea.
Kwa hiyo kusema kwamba kuna shughuli imeandaliwa nitakuwa nakudanganya.
Oh yeah.
Lakini kwa sababu wakina mama wapo nyumbani, wanaendelea na mambo yao mengine, inshallah tukikuta kuna jambo lolote tutawasiliana.
Sisi tunakushukuru sana ndugu James Nyamanza, na tunakutakia majukumu mema.
Asante sana. Asante sana, nashukuru. Asante sana.
Mtazamaji wa Stein TV, huyo ni mwenyekiti wa UVCCM Bukoba mjini, ni ndugu kama alivyosema ndugu James Nyamanza. Tumepata wasaa wa kuzungumza naye leo, ni kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Mimi ni Amos Muzee na hii ni Stein TV.